Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, huku ni Bagamoyo, vijiji vya ndani kabisa. Tumekuja kukutana na mama ambaye anadai mtoto wake alikufa na amefufuka. Anadai mtoto wake alifariki mwaka 2018 kwa ajali ya bodaboda, lakini anadai mwaka huu 2022 mtoto wake amerudi nyumbani. Lakini pia mama huyu anadai kwamba taratibu zote za mazishi ya mtoto wake zilishafanyika na alishuhudia mtoto wake akizikwa kwenye makaburi ya Msata. Lakini cha kushangaza anadai kwamba mtoto wake amefufuka na amerejea nyumbani.
Kwanza.
Pole.
Kasema sitaki.
Sawa, pole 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 mamangu. Sawa, pole. Tumepata taarifa za kwamba kuna kijana ambaye alifariki mwaka 2018, lakini mwaka huu 2022 mwezi huu wa 5, ni kwamba ameonekana tena akiwa hai. Sasa tuko na mama yake mzazi, tutakwenda kujua detail nyingi zaidi na kiundani zaidi. Mama, heshima yako,
Nashukuru.
labda ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Ali Kapenda. Naitwa Asha Ali Kapenda.
Sawa. Umri wako?
Umri wangu mpaka sasa hivi na miaka 40.
Sawa. Mama, umebarikiwa kuwa na kupata watoto wangapi?
Nimebarikiwa kupata watoto watano.
Sawa. Na huyu mtoto wako ambaye ndio aliyetuleta hapa, yeye ni wangapi?
Ni watano wa mwisho.
Okay. Sawa. Hebu tusimulie kiufupi zaidi. Alizaliwa mwaka gani na tukio la kifo mpaka kuonekana limekuweje?
Alizaliwa mwaka 1999 na alipotea kwa mwaka 1918.
Alipoteje?
Alikuja nyumbani akawaka wiring ya umeme na akaondoka, ilikuwa kama tarehe 3. Mimi wakati nipo shamba, na alirudi nyumbani kwake na wenzie na bodaboda. Ikatokea si safari za kwenda shughulini kwa wenzie. Basi kufika Jaika ikabidi apate ajali. Yeye na wenzie watatu. Wenzie walipona na walichukuliwa na gari mpaka Bagamoyo. Mimi mwanangu kiwastani aliachwa,
Hakusaidiwa?
hajasaidiwa. Katika kuachwa alitokea mtu mwenye moyo wa ujasiri. Akapiga simu,
Pole sana.
niache kwanza.
Pole.
Akasema sitaki.
Sawa, pole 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 mamangu. Sawa, pole. Jikaze tu.
Naona kuna mtu akamchukua akapiga simu, bwana kuna kijana dogo hapa namleta dispensary, hali yake mbaya.
Haya.
Sawa. Kufika kule madokta kwanza wakaanza kumshughulikia yeye, kutoka hapo akamtia drip, akiwa anasema. Lakini sasa baada kutoa drip kupekwa udini, yule mtu muda ule ule.
Akafariki.
Hapo ndo sielewi, ila tulikapigwa simu kama saa 6 hivi usiku. Bwana bwana fulani amepata habari ya ajali. Sijui mpaka sasa hivi. Ikabidi tutoke hapa tukachukua gari, tukatoka mpaka kule, kwa kweli tukamkuta Odini. Umeme siku hiyo Odini pale Bagamoyo ulizima, tukatumia njia ya tochi kwenda kumwangalia, kweli nikamkuta na drip. Kumkuta na drip nasema hii sio ajali, mwanangu mzima huyu. Umeona? Huyu mwanangu mzima, lakini haya. Wewe toka nje, huyu mzima na nini nini haya. Mume wangu akanambia bwana sasa twende zetu nyumbani tukapige mashauri kwanza ya kijana atakapekwe Muhimbili. Nikasemaje wewe nenda, mimi nibaki hapa hapa. Kama mkusanyiko wa kwenda Muhimbili mimi nipo, siwezi nikatoka. Unaona? Basi ikabidi mimi nikabaki wakaniambia tuondoke. Mimi nikaondoka, wakanichukua mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikamwambia sasa mpaka sasa hivi mwanangu nyinyi mmesema amekufa, kini nachoona pale mimi hamna kitu, lakini kitu nachokiona mwanangu mzima. Kwa itikadi gani ambayo naona mwanangu mimi mzima mpaka sasa hivi. Basi wakaja wakachukua, tukaandaa habari ya pale ya kutengeneza tengeneza maandalizi. Kwa kweli nilienda nikamnyanyua mwanangu, Na nikamshika, yupo katika hali ya ubinadamu. Nafikiri mnanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Yeah. Basi lakini jambo la wengi ila wengi. Mimi nikasema mimi tapiga koyo moyo konde. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mimi nikasema ngoja nianze kuhanja. Kwa sababu hata wewe unapoumwa inabidi uende kwa mganga, au sio? Umepotelewa na kitu chako, umetafuta umejakiona, sabidi uende kwa mganga. Hata hii kazi yako unaifanya, kama mtu kisha kuvuruga tayari maendeleo yako hayaji, uende kwa mganga?
Naenda.
Unaenda kutafuta nini?
Tafuta suluhu.
Kutafuta suluhu. Sasa na mimi mwanangu nikaona kwa nini achukuliwe kama mwewe?
Sasa.
Yaani mwewe aje achukue kipanga tu. Kwa akasepa. Kwangu nikaona hili jambo kwangu ni zito.
Sawa sawa.
Nimepambana mashariki, magharibi, kusini, kaskazini kwa shukrani za Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimehangaika kila napokwenda, kila napokwenda, kila napokwenda, nikaona hapana.
Sawa.
Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi? Ah.
Kwanza kabla ya yote nataka kujua wewe ulivyoanza kuhangaika ilikuwa ni baada, ulikuwa ni wakati ambao tayari mmefanya mazishi?
Tumeshafanya.
Okay.
Naona nikawa sasa niko katika pilika pilika za kutafuta. Nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, na kwenda huyu. Na kwenda huyu. Sikwenda sehemu moja. Nimekwenda mimi mpaka huko mbali, nakwenda kwa njia za simu.
Sawa. Na wao walikuwa wanaongea nini?
Wao walikuwa wanaongea kwa bwana huyu mtu mbona yupo? Nikaona mimi sijachoka. Ili nianze kuhangaika. Nimehangaika mashariki, magharibi, nachokila na ficha. Mimi natembea tu. Natembea kama zuzu. Naongea chakula ni kila shibi. Nikifikiria kijana wangu. Kucheka kumeumbwa, kula kumeumbwa, shughuli zimeumbwa, lakini bado nilikuwa nasononeka.
Pole sana. Pole, pole mama. Pole. Pole sana.
Mungu nisaidie.
Pole sana mama.
Basi nikapata mtaalamu kwa njia za simu. Tunasikizaga kwenye koma radio mu, kwa sababu kwenye koma radio waga natangaza tangaza sana.
Yes, na wanaweka namba zao.
Naona wanaweka namba zao. Basi nikawa nazungumza zungumza na mimi nikatupisha habari zangu. Kutupisha habari zangu. Basi na Mungu amenijalia kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kuneemesha na mandogo na mwenye kuneemesha na makubwa. Na nikiwa kila siku nikisoma mitume 99 ya Mwenyezi Mungu anisaidie, ya Karim, ya Mujibu, mpaka Mwenyezi Mungu na sura zinginezo, mpaka Mwenyezi Mungu nafikiri amenijalia kijana wangu nimempata. Majuzi alikuja, lakini baada ya kuja siku ya kwanza, pili, kwa leo kama ya nne, kachukuliwa na baba yake mdogo, ameenda kukaa naye kwa kutoka macho ya watu wengi. Kwa hiyo ameenda kushughulika na dawa, kwa sababu hatakiwi kupigwa picha. Itapopigwa picha mimi ndo tapata adhabu tena ya kutafuta pesa kulipa, sina.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hatakiwi kufanyaje?
Pigwa picha.
Unakuja pale ili unanigeuzia mambo mengine yasiyoeleweka. Labda badala miezi mitatu minne yupo sahihi.
Sawa. Pengine Mtanzania angetaka kujua siku ambayo mtoto wako anakuja, alikuja vipi?
Alikuja kama kawaida tu. Amevaa nguo zake kama kawaida, kavaa buti chini, kavalishwa koti lake na kaja. Nafikiri mmoja wapo hapa naona ameondoka. Siku alikuwepo hapa. Huyu fikiri alimuona, mama wengine hapa alimuona, alikuja yuko fresh tu, anaongea, anakula, anacheka, anafurahi, hana tatizo ile na lolote. Ila kwa sababu kutokana na mzunguko wa watu, yani pale inakuwa ipendezi, kutakuwa na huzuni fulani.
Aliletwa na mtu?
Aliletwa yeye na gari kama hizi kutoka Mbeya.
Sawa. Yeye ukizungumza naye anasema alikuwa wapi?
Yeye Yeye anasema mwenyewe bwana, nilikuwa katika mazingira ya kutatanisha. Naona tulikuwa katika mazingira ya kutatanisha na walikuwa wengi, lakini mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu anamjalia mpaka kufika hapa. Nasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila wenzangu wengine bado wako katika mkakati vile vile. Lakini alikuwa yuko fresh, yuko hana tatizo na lolote, yuko fresh na hana tatizo ile na lolote.
Sawa. Ni miaka 4 imepita. Umewezeje kumtambua?
Kwa nini simtambue na wakati mwanangu nimemweka tumboni miezi 9 na kumtoa mbeleni ili nisimjue mwanangu? Hata mtoto wako akipotea au kitu chako kikipotea unaweza kukijua kosa kukijua.
Sawa. Hakukuwa na mabadiliko yoyote?
Hamna mabadiliko nayo yote.
Okay. Sawa. Labda kwa katika kumtafuta mwanao umepoteza kiasi gani cha pesa?
Hela inayotupa hapa wewe baba, hata nikikwambia unipe hiyo hela huwezi kunipa. Nikikwambia milioni 15 unaweza kunipa sasa hivi?
Bana, tungependa kujua.
Aha, sasa mimi naomba msaada mimi kwa sababu na mimi nipate kujisaidia. Hela inayotupa ndio hiyo.
Okay. Sawa. Unawaambia nini Watanzania kutokana na hili tukio?
Nawaambia Watanzania kuanzia sasa hivi, anamuona mtu mwanae kachukuliwa kama kuku, asikae moja kwa moja tu kukaa kusema mwanangu bado nimeshafukia basi. Ajitahidi kwa mali, tunawekwa. Yaani tunachukuliwa kwa kuhifadhiwa ili kwa kuwatumikishia watu kazi zao.
Sawa. Wewe umefanikiwa kumjua aliyehusika na hilo tukio?
Sijamjua na sitaki kumjua. Na sina haja kumjua, bado nipata changu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina haja kumtafuta mtu.
Okay.
Atakayekuja kwa matatizo yake basi atajua naye na Allah. Subhanallah Taala.
Okay.
Basi sina lingine.
Sawa. Nyinyi kama ndugu, mipango mingine ni ipi ambayo mpo nayo kwa ajili ya kijana wenu ambaye amekuja? Kuna taratibu za kimila mmezifanya au mnatarajia kuzifanya?
Tutatarajia kuzifanya, lakini kwanza bado mpaka tukae sawa.
Sawa. Mkae sawa kivipi?
Yaani mpaka tukusanyike kikeni na kiumeni. Yani mtu kuna pande kuu 8 za koo. Kuna pande 4 za kwake na kuna pande 4 za kwangu. Sasa hizo mpaka zikutane, wakutane familia ya kwao, nikutane na familia ya kwangu, basi tutaamua nini jambo litaeleweka.
Sawa. Ilikuwa ni tarehe ngapi siku ambayo mwana alirudi?
Huyu mwanangu amerudi tarehe 29.
Tarehe 29. Sawa. Ni usumbufu gani ambao sasa unaopata toka mwana arudi?
Mimi sijapata usumbufu wowote, ila na amani na utulivu na upendo, nimefurahi kupita maelezo, lakini nina shida ya hela mpaka sasa hivi sina kitu.
Okay. Sawa. Unaambia nini sasa Watanzania kutokana na shida yako ya hela?
Watanzania naomba wanisaidie kwa msaada nilopambana mtoto wa kike mpaka sasa hivi niko katika amani. Sio mwanamme na sio mwanamke, naomba wapambane kama nilivyopambana mie, mwanamke mwenzi wao, mdogo wao, mjukuu wao, yani kama inavyojulikana. Nataka wafuate mlolongo kama kwangu mimi, ila nachomba msaada wanisaidie. Kwa hiyo hali niliyokuwa nimetumia mpaka sasa hivi nimechoka, hali mbaya.
Kwa alivyorudi vyakula anavyotumia ni hivi hivi.
Hivyo kawaida tu.
Na alikokuwa yeye anadai alikuwa anatumia vyakula gani?
Dakika kawaida tu. Sasa huko alikokuwa siwezi najua kitu gani alichokuwa nakitumia, sina uhakika. Mimi Muislamu nasema haki lillahi taala. Sielewi kwa sababu siwezi nikamchosha sana kimazungumzo. Siwezi nikamdiscuss kwa sababu bado hajatulia vizuri aweze kukwambia yote. Hawezi, siri gani amepewa?
Sawa. Anawatambua marafiki zake na ndugu zake.
Majuzi kati walikuja majuzi marafiki zake wengine anawatambua, anasema mimi fulani umeniona. Tulikuwa tunaweka waya ringi yote. Ah, kweli bwana. Nishakumbuka. Akili narudi.
Lakini sawa, ikiwa kama mama, neno gani la kwanza kijana wako alipokuona kwa mara ya kwanza aliweza kulitamka mbele yako?
Ni langu la kwanza nasema mama nashukuru nimerudi salama. Baba nashukuru nimerudi salama. Nashukuru mmepambana kwa kuniokoa mwenenu. Nilikuwa nateseka, nilikuwa napata dhuruba kubwa sana. Mpaka sasa hivi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Kijana wako kuna tabia yoyote labda imebadilika hapo awali na sasa hivi alivyorudi?
Hapana, hajabadilika kitu chochote.
Kama miongoni mwa swali ambalo Watanzania wangejiuliza, umesema mtoto ametoka Mbeya kuja Dar es Salaam, alifariki akiwa Dar. Ilikuwaje akawa Mbeya na amefika fika vipi hapa Dar es Salaam?
Sasa mimi nachokuambia kiutaalamu, mtu hata kama wewe mtu uko wapi, mtu anakuvuta mpaka sasa hivi wewe unanivuta na kamera hapa naingia. Na yeye na hivyo hapo ndakavutwa na yeye vile vile. Kama unavyonivuta mimi na kamera kuniweka, na wewe vile kavutwa vile kimazingira nani ya kiuganga.
Aliongozana na mganga kuja hapa.
Hapa aliongozana na mganga kuja hapa.
Sasa jamii ambayo unaishi nayo Yenyewe inalichukulieje tukio hili?
Haka hawana wasiwasi na wameshukuru wote, familia nzima. Hakuna hata mmoja aliochukia. Yaani wote tulikuwa tunapambana na hili swala. Tena wote wameshukuru kwa Mwenyezi Mungu. Hawana tatizo ila lolote kifamilia.
Hakuna watu ambao wamejitokeza labda kumuogopa kuona huyu mtu alishafariki?
Hamna hata mtu mmoja wapo. Yaani la ilaha illallah, na wote walikuwepo hao. Hakuna mtu aliyemuogopa, hakuna binadamu kumshangaa binadamu mwenzie.
Sawa. Na kaburi lake kuna mpango wote wa kulifukua sasa kwa sababu mtu ameshapatikana?
Kwa sababu eneo lenyewe liko mbali sana, sio huko Msata. Mbali, hatua kubwa sana.
Kwa hiyo mpango haupo.
Au mpango haupo. Baada kimeshaonekana basi ilikuwa haina haja. Umechukuliwa mchanga na kushughulikiwa, basi anasema haina haja acha.
Sawa. Ulifahamu kwamba ile siku ni siku ambayo mwanao anakuja, au na wewe ilikuwa surprise kwako kumuona mwanao amerudi?
Kuna simu tulipigiwa kwa mwanao sasa leo anarudishwa, tukasema sawa. Tukasema sawa. Na alirudi hapa saa 4 ya usiku. Alirudishwa na gari lala mpaka asubuhi, akafanywa tena tiba zake. Basi namshukuru akaondoka.
Sawa, shukrani.
Inshallah.